Makofi ya walimu. Msiende, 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 msiende. Haya, wameweza. Makofi ya walimu. Makofi ya walimu. Msiende, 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 msiende. Haya, wameweza. Makofi ya walimu. Haya. Walimu, kwa sababu mmekubali kusakata, Wycliffe, walimu, kwa sababu mmekubali kusakata, mtapata zawadi. Mtumie kama idara sasa, si ndio? Watumie kama idara kwa sababu wote ni washindi. Hii ni shule ya kwanza kwa walimu kudansi moja mmoja. Hii ni ya kwanza. Tumekuwa tumezoea walimu wakisakata tu, lakini hapa kila mmoja amekuja mbele. Kwa hivyo mkuu wa idara na mwalimu mwingine mmoja mpokee kwa niaba ya idara. Makofi mazuri. Wow. Asanteni sana na asanteni kwa uvumilivu, kwamba tukirudi tutamalizia sentensi alafu tuingie karatasi ya tatu, sawa?
Basi hizo ni aina tatu za yabwa au shamirisho, lakini pia chagizo ni kielezi au maneno yanayofanya kazi ya kielezi, na kiima ni mtendaji. Kipozi kitendwa, kipozi kitendwa, kitondo tendekwa, kitondo tendekwa, ala ni kifaa, chagizo kielezi, chagizo kielezi, kiima mtendaji.
Makofi! Wa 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 wa. We. Noma si noma. Fire si fire. Kiswahili kinaweza hakiwezi? Alama ya A inaweza haiwezi? Wangapi wanasema A inaweza? Wapi ishara ya A? A, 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 A. Wapi ishara ya A? Nani anapata A? Nani anapata A? Nani anapata A? Wapi makofi mazuri wewe? Wow. Kijalizo ya mwisho. Kijalizo. Kijalizo ni neno au maneno yanayofuata kitenzi kishirikishi. Hivyo tu. Kitenzi